Yes, karibu sana mtazamaji wa Big Talent TZ. Kwa mara nyingine tena tumekutana katika channel yako bora kabisa ya Big Talent TZ. Na leo nina kitu gani ambacho nimekuandalia mtazamaji wangu wa Big Talent TZ? Yes, kama ilivyo ada katika channel yako bora inakuwa inakuletea vitu mbalimbali katika channel hii ya Big Talent TZ. Na leo kama inavyoonekana hapa nyuma, yes, nipo sehemu fulani hivi za kijijini. Yes, nimekuja huku kwa ajili ya mambo fulani. So sikuja na vitendea kazi ambavyo vingeniwezesha mimi kurekodi video zangu kama hivi ninavyorekodi kwa sasa hivi. So nikafikiria ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya ili niweze kutengeneza Tripled stand. Nadhani unaweza kutambua tripled stand ni kitu gani mtazamaji wangu. Tripled stand, ile miguu mitatu ambayo unatumia kuwekea phone holder kwa juu, na then ukaweka simu yako pale. Kama unavyotambua phone holder ni kifaa ambacho unaweza ukawekea simu yako na ukaanza kurekodi kupitia hiyo phone holder. Then katika video hii nataka nikuelekeze mtazamaji wangu ni jinsi gani nimetumia mimi njia ambazo nimetengeneza hiyo tripled stand pamoja na phone holder. Yes, ni kitu simple kabisa na nadhani kwenye video hii utaelimika na utajifunza zaidi kupitia kitu ambacho mimi nimetumia kutengeneza hiyo tripled stand pamoja na phone holder. Nataka nikupeleke sasa uone ni jinsi gani nimetumia mimi kutengeneza tripled stand pamoja na phone holder. Naitwa Salum, unaweza ukaniita Salu the Genius ukipenda, unaweza ukaniita Salu.white. So stick na video hii mpaka mwisho, utaona ni jinsi gani mimi nimetumia talent yangu kutengeneza hiyo tripled stand pamoja na phone holder.
Kitu cha kwanza niligundua kuwa naweza kupata resources ambazo zinaweza mimi zikaniwezesha kutengeneza hiyo tripod stand pamoja na phone holder. Resources ya kwanza ambayo niligundua kwa urahisi zaidi ni hii hapa ya mti ambao unapatikana kwenye mnazi. Nikasema ni resources nzuri sana kuitumia kwenye kutengeneza tripod stand. Na cha pili ni resources hii ya bomba, ambayo hii pia unaweza ukapata bomba tofauti tofauti, ila kwa upande wangu niliona hii ni rahisi zaidi kuitumia kwenye kutengeneza phone holder ambayo inaweza ikashikilia simu yangu kwa uzuri zaidi endapo nitakapokuwa nimeanza kurekodi video. Ili kutengeneza tripod stand inatakiwa uwe na miti mitatu ambayo miwili itakuwa ni miti ya size na mmoja utakuwa ni mrefu kidogo kwa ajili ya kuwekea phone holder. So utachonga miti yako mitatu ambayo itasimama vizuri kwa ajili ya kutengeneza tripod stand, na utatengeneza miti ambayo itashikilia isicheze, isimame still. Miti hiyo itakuwa ni miti mitatu mifupi ambayo utaifunga kwa chini kwa kutumia mpira ambao mimi nimetumia kama kiunganishi cha miti hiyo ili isicheze. Na hivi ndivyo itakavyokuwa inaonekana tripod stand yako baada ya kuwa umeifunga vizuri kabisa kwa umaridadi ili isichezecheze. Na kwa upande wa juu wa tripod stand yako utakuwa umeweka ile phone holder. Phone holder utakata kipande cha bomba ambalo utalitumia kutengenezea hiyo phone holder. Kipande hicho kitategemeana na size ya simu yako, na then baada ya kupasua kipande hiko cha bomba katikati, utatoboa matundu mawili katika kila kipande cha bomba. Then utapitisha kipande cha mbao kati ya kitobo ambacho umekitoboa kwa chini na kitobo ambacho umekitoboa kwa juu, au kipande cha mti ambao hakitaweza kugasi simu yako endapo utaichomeka pale katikati ya kipande cha bomba cha juu na kipande cha bomba cha chini. Pia kuna kipande cha mti ambacho hicho kinafungwa chini ya holder ambayo itashikilia hiyo simu ili kuichezesha simu kwenda kushoto au kulia, na vile vile kuseti kuinua kwa juu au kulaza kwa chini hiyo simu yako. Na sasa tuangalie jinsi ya kupachika simu yako katika phone holder tayari kwa kuanza kurekodi videos katika hiyo tripod stand.
Finally tumekamilisha kutengeneza tripod stand yetu na sasa zoezi la kurekodi video ndio linaanza.
Bora kabisa ya Big Talent TZ. Na leo nina kitu special kabisa ambacho nataka nikuelekeze mtazamaji wangu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii, na kushauri usubscribe, unaweza uka like, unaweza uka comment, unaweza uka share chochote kupitia video ya leo. Na of course katika Big Talent TZ nakuwa naleta vitu tofauti tofauti, so itakuwa ni opportunity nzuri sana kwako mtazamaji wangu kuendelea kuelimika na kupata vitu tofauti tofauti kutoka hapa Big Talent TZ. Leo kidogo tu nilikuwa nataka nionekane bye. Yes, mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kujionea mwenyewe mwanzo mpaka mwisho jinsi gani nimetengeneza mimi tripod stand pamoja na phone holder kupitia maujanja maujanja hivi, na then kama unavyoweza kuona sasa hivi najirekodi kupitia hiyo phone holder pamoja na tripod stand ambazo nimetengeneza mimi mwenyewe kwa mkono wangu, na hapo sijatumia msumari wowote wala sijatumia mbao wala sijatumia kitu chochote ambacho labda nimetumia kifaa cha kutengenezea. Hapana, ni creative tu ambayo nimetumia, na kama unavyoweza kuona na rekodi video zangu kwa kutulia kabisa bila kucheza cheza. Hizi ni talent ambazo nazipata hapa Big Talent TZ kila inapoitwa leo, na kama nilivyokuambia kwa sasa hivi nipo village, kwa hiyo nitakuwa naendelea kukuletea talent mbalimbali kutokea hapa nilipo kwa sasa hivi, na utaendelea kuenjoy huko uliko. So endelea kustick na Big Talent TZ. Kama nilivyokuambia, naitwa Salum, au unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu White ukipenda, unaweza ukanifuata katika mitandao yangu ya kijamii kama Salum Suleiman Facebook, na vile vile unaweza ukanifuata Instagram kupitia salu.white. Vile vile katika linki ambazo inapatikana katika description ya video ambazo naziweka hapa YouTube, unaweza ukaenda pale kwenye description ya YouTube na tena unaweza ukaona pale link ambazo nimeziweka za mitandao yangu ya kijamii, na vile vile unaweza ukaona pale kuna link ya WhatsApp. Ukibonyeza pale link ya WhatsApp inaweza ikakupeleka moja kwa moja katika group ambalo lina watu ambao wanafuatilia talents kutoka hapa Big Talent TZ, na then unaweza ukachati pale, unaweza ukauliza kitu chochote kile ambacho unahitaji mimi nikielekeze, au unaweza ukatoa maoni yako yoyote yale na then nikayajibu endapo nitakapokuwa nimeingia katika Big Talent TZ ya hapa YouTube channel ambayo inakuelekeza vitu vingi tofauti tofauti. Na vile vile katika msimu huu wa mwaka 2022 nina kitu kipi ambacho nimekuja nacho katika YouTube channel ya Big Talent TZ. Nitakuwa ninafuata talents. Kama mtu ana talent yoyote anataka kuionyesha katika Big Talent TZ ili watu wamuone, make Big Talent TZ sasa hivi ipo worldwide, unaweza ukaipata sehemu yoyote vile ukiwepo, ukisearch tu Big Talent TZ inakuja na inakuletea vitu ambavyo vyote vinapatikana Big Talent TZ. So unaweza ukasema mimi nina kipaji changu nataka nikionyeshe kupitia Big Talent TZ, na then tunaweza tuka contact na nikakionyesha kipaji chako. Ni free kabisa. Unaweza ukasema mimi nina kipaji gani, na then nikakifuatilia na nikaja nikawaonyesha watu ambao wanafuatilia Big Talent TZ na wakaona kipaji chako. Na then vile vile sio tu kipaji cha creative, unaweza ukawa labda una kipaji cha kuimba maybe, ukaonesha pale ujuzi wako wa kuimba na then watu wakaona, unaweza wakapendezwa na kitu ambacho unakifanya na then wakakuunga mkono na wakakusupport kwa njia yoyote ile. So mpaka wakati mwingine tena, yo yo yo, tutakutana katika videos zinazokuja.